Basotho ba teng ka mona. Tjhe, ba teng Basotho ka nnete. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Can we sing together? Lion of Judah, we worship you. We worship Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we bless your name and we
Everybody you can. Invite friends. Karibisha marafiki. Karibisha marafiki. Invite everybody you can. In Jesus' name. And please share on Facebook.
Hallelujah.
Share on Facebook.
Hallelujah.
Tunaomba ushare kwenye Facebook na ukaribishe marafiki.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, please, Emmanuel.
Worship Lion of Judah. You are
Hallelujah. Glory to Jesus.
yes. Nakupenda Yesu.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Glory to your name, Jesus.
Hebu tuombe kufungua kipindi chetu. Karibisha marafiki zako. Tuna muda mfupi leo wa kusema na ninyi. Karibisha marafiki. Invite your friends, invite every friend you can. We have a very small moment today. Tuna muda mfupi sana leo. Karibisha marafiki. We're going to pray for the opening of this session. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi hiki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakukaribisha katika kipindi cha leo Bwana. Lion of Judah, we worship you for you are holy. In the name of Jesus.
Yes.
Glory, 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 glory.
Pokea sifa
We bless your name, Jesus.
Pokea sifa Bwana.
We bless your name.
Sifa Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Utukuzwe milele.
Karibu katikati yetu Bwana.
Sifa milele.
Sema nasi leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Tutembelee Bwana.
Tutembelee kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Speak to us, O God. In the name of Jesus, we need you, Lord. We need you, Lord.
Katika jina la Yesu.
We need you, Lord.
Damu ya Yesu.
We need you, God of mercy. We need you, God of grace.
Katika jina la Yesu.
We bless you, God of mercy.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
We thank you now.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Tunakupenda Bwana.
Hallelujah, Jesus.
Tunakukaribisha kwetu kwa jina la Yesu.
Glory to your name. Glory to your name.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
Hallelujah. Asante Bwana Yesu.
Wewe ni Bwana.
Invite your friends, invite everybody you can, and please share on Facebook.
Hallelujah.
We want to share with you a very important message.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunataka kuzungumza na wewe ujumbe wa muhimu sana.
Hallelujah.
Ujumbe wa muhimu sana.
Asante Bwana.
Karibisha marafiki zako.
Glory to Jesus.
Tunataka kugusia sehemu ya tatu ya breaking the power of limitations.
Hallelujah. Hallelujah.
Breaking the limitations.
Hallelujah.
Breaking the limitation. Kuvunja vizuizi au vipingamizi vinavyotuzuia tusiendelee, tusiende mbele, tusifanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Bado ni somo la muhimu sana ambalo lazima tulifanyie kazi in the name of Jesus.
Hallelujah.
So please invite every friend you can. Karibisha kila rafiki unayeweza kumkaribisha, kwa sababu leo Bwana ana neno tena jingine la kusema kwenye mioyo yetu na kwenye maindi zetu.
Hallelujah.
Masikio yetu yaweze kusikia ni nini Bwana anasema, mioyo yetu ipate kupokea instructions ambazo maelekezo ambayo Bwana anatupatia.
Ndio. Maelekezo.
Breaking the power of limitations au breaking the limitation, kuvunja vizuizi au nguvu ya vizuizi ambavyo vinatuzuia hatuendi mbele katika jina la Yesu Kristo. Please invite your friends.
Hallelujah.
I'm going to invite Mama. She will say a few words and then we'll continue. Katika jina la Yesu.
Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Hallelujah.
Tunafurahi tena kuwa mahali hapa mbele zenu.
Yes. Yes.
Actually nasema Bwana asifiwe and then naweka pause ili muweze kusema amen mko huko mliko.
Kabisa kabisa.
So praise the Lord, everybody. We thank God to be here in this place and we thank God for you, for your life.
Hallelujah.
Because without your life, Mungu hawezi kututumia.
Hallelujah. Come on.
Lazima mtu ahudumiwe ili aweze kuhudumu.
Come on.
Haleluya! Lazima kuwe na wale wanaohudumiwa ili mhudumu aweze kuwahudumia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu.
Come on.
We value so much. We value every one of you.
Come on.
Tunawavalue mno mno mno. Mnaweza kuwa msijijue, lakini every time you join us, unatu encourage na sisi tuna encourage.
Come on.
Kwa hiyo is something that we do and we believe that you are blessed and we are blessed too to know and to know, kujua, na pia more than to know, some of you huwa mnatuandikia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunashukuru sana kwa kututia moyo and we believe that you are praying for us because this responsibility is not a joke, but we believe you are praying for us. Amen. Karibuni sana, endeleeni kukaribishana. Tell your friends that we are here. We want to talk to you all. Amen. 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 Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana na asante sana kwa namna ambavyo unakaribisha marafiki, unakaribisha watu wote ambao wapo kwenye friendship yako ya Facebook, na asante kwa kushare pia.
Hallelujah.
Tunapenda sana kusema maneno haya and we really appreciate you sharing this and inviting everybody. Unawakaribisha watu wote, asante sana. Tunataka kuzungumza kuhusu breaking the power of limitations au breaking the limitations, kuvunja nguvu ya vizuizi au kuvunja vizuizi vinavyotuzuia tusiende mbele. Leo tunazungumzia, today we are going to only cover one part because of our time. We want to apologize. Tunaomba mtusamehe sana, leo hatukuweza kuingia muda ambao tunaingia kwa sababu maisha yetu bado tuko mahali ambapo kuna vitu havijawa stable.
Right.
Unapata simu hii inabadilisha ratiba hii, unapata jukumu hili linabadilisha ratiba.
It's all right.
You receive this phone call, it just changes your schedule. Then something else happens, it just changes the schedule. We are not there yet. We are not there, but we believe God is going to bring us to a place where we won't have to be dealing with everything that we face today. We praise God for who He is to us. We just appreciate His goodness. Had it not been for God, had it not been for the Lord that is on our side, had it not been for God that has been on our side, we would have failed. We would have failed. But thanks be to God for what He has done in our lives.
It's all right.
Tunamshukuru Mungu sana sana. Please invite your friends and invite everybody. And please share on Facebook. Usisahau kushare kwenye Facebook. Hebu tuseme maneno ya Mungu haya muhimu sana ambayo yatakutia moyo sana, yatakutoa mahali ambapo utakuwa labda umestuck, umezuiwa kwa njia moja au nyingine. Let's pray again. Father, in the name of Jesus, I thank you now for every person that has joined tonight.
Hallelujah.
I thank you for every friend that has joined this session tonight.
Yes, God. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, Lord, I pray that the Spirit of God, the power of the Spirit of God, the anointing of the Holy Ghost will cover us all in the name of Jesus.
Hallelujah. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Gusa watu wako Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Let your power, Holy Spirit, cover us all in the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Take over this session and speak into our hearts and minds.
Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Tembele Bwana.
Kwa utukufu wako Jehova, zungumza na mioyo yetu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Tuguse Bwana. Ponya watu wako Bwana. Katika jina la Yesu.
Zungumza nasi Jehova.
Wape matumaini tena.
Roho Mtakatifu, gusa mioyo yetu, fungua fahamu zetu.
Katika jina la Yesu. Neema yako Bwana.
Open up our understanding in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Open up our understanding.
Open our understanding, oh God.
Oh God, oh God, oh God, we need you. We need you to show up, Lord God.
Yes, God. We need you like never before.
We need you, God of mercy.
In the name of Jesus, we love you.
Tunakupenda Mtakatifu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunamwombea kila anayejiunga, hata atakayejiunga baadaye na hata aliyeingia saa hii.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Roho Mtakatifu, mguse moyo wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunakupenda Jehova, tunakushukuru Mungu mwema, tumaini letu.
Ndio Bwana. Hallelujah.
In Jesus' name.
Wape majibu ya maswali yao kwa jina la Yesu.
Yes, God. Do it, Lord God.
Hallelujah.
Wape Baba, wape majibu ya shida zao.
Sante Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Kumbuka mahitaji yao.
Ndio Bwana.
kwa jina la Yesu.
Kumbuka maombi yao Jehova. In the name of Jesus.
Ponya miili yao Bwana, ponya roho zao Bwana, kwa jina la Yesu.
Losulaba. In the name of Jesus. Do it, Lord, for your glory.
Ondoa machungu katika mioyo yao kwa jina la Yesu.
Do it, Lord God. Hallelujah. Do it, Lord God.
Wape furaha tena Bwana, kwa jina la Yesu.
Masela baba. In the name of Jesus.
Tunakupenda Bwana, unasema wewe ni furaha yetu.
Yes, Lord, we love you.
Wape watu wako furaha tena na matumaini mapya katika jina la Yesu.
Tunakupenda Jehovah. Hallelujah. Yes, God. Yes, Lord.
Wapinge wale wawapingao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haribu kazi za shetani kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Yaliyo magumu kayarahisishe Mwokozi, kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Yes, God.
Tunakutegemea wewe Bwana katika yote.
Do it, Lord God. Yes, God.
Tunaomba na kushukuru.
Yes, Lord.
Hallelujah.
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 Sekandalabo.
Hey.
Yes, God.
Ebash. Malarabosha.
Nasokalababa.
Orianabasi.
Karibu Roho Mtakatifu. Usipokuwepo, kipindi hiki hakina thamani, hakina maana.
Erarabarebesh. Alarabosh.
Roho Mtakatifu, if you don't be a part of this, if you do not show up, Holy Spirit, this session is all in vain.
Erarabosh. Orianabos. Hallelujah.
We need you. Your presence is needed, Holy Spirit.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Your presence is needed, Holy Spirit.
Glory to Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Alabosuka na la mama mama dadabo. Selia na mande doboso kalababa.
Hallelujah. Glory to your name, Jesus.
Nalamasukelia nanamoya. Manda dibosuye laboya.
Yes, Lord.
Namande lesuka la mande daba.
Come on, Jesus.
Nobody else but you, King of Glory. Nobody else but you, King of Glory. Tunakupenda Mtakatifu. Tunakupenda Mungu mwema. Tunakupenda Jehovah. Nobody else but God.
Let me hear the choir, everybody sing.
Nobody else but God. Sola Baba. Yes, God. Oh Lord, oh God, oh God, oh God.
Come on, Precious.
Yes, God. Oh, Lord. Oh, Lord. Nina mama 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 na na solo. Ili na suka la boya. Yes, God.
Say it again.
Sola masa.
Come on. Come on. Say it again.
Hallelujah. Hallelujah.
Everybody, tell him how much you love him.
Hallelujah. We need you, we need you, we need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. You care so much for us. Ni wewe unatujali Baba. Ni wewe unatujali. Tunakupenda. Tunakupenda Jehova. Ulitupenda kwanza. Ulitupenda kwanza.
Ndiyo Bwana.
This is why I love him.
Baba. Ina mama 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 dabo.
Yes,
Sina dabo sukalaba.
hallelujah, hallelujah.
Baba. Ina no sulabo. Imana mama mama. Hallelujah. Yes, God.
Hallelujah.
Yes, God.
Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah, hallelujah.
Tunakupenda Jehova. Tunakupenda Jehovah. Yes, God.
Worship you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Worship you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Kuabudu Bwana, kuabudu Mwokozi, kuabudu Mtakatifu.
Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda.
Unastahili Rebo.
Koda basala.
Ye karabobosha.
Koda ba. Doda baba su.
Derebo.
Hallelujah.
Oriarabose.
Thank you, Jesus.
Orianabaneriosha. Yerabasha.
Hallelujah.
Hallelujah. Unajua ukiwa ni mtu ambaye unampenda Mungu and you love to worship him, hakuna sehemu yoyote ambayo utasikia naabudiwa Mungu ukashindwa kutoa machozi.
Hallelujah. Come on, mama. Come on, mama. Come on.
Ukiwa unampenda Mungu toka ndani ya moyo wako na unajua ya kwamba maisha yako yako katika mikono yake na ya kwamba hakuna chema kitakachokutokea maishani mwako kama Mungu Hajafanya upatwe na hicho chema.
Yes, God. Yes, yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes.
Unamwabudu wakati wowote, ukiwa chumbani, ukiwa sebuleni, ukiwa kazini, na machozi yanakutoka kwa sababu unakumbuka ambao amekutendea na yale anayokwenda kutendea.
Come on. Yes, Baba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, God.
Kwa hiyo tujifunze kumshukuru Mungu wakati mwingine kwa machozi.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Nakupenda Yesu.
Hallelujah.
Nakupenda Mtakatifu.
Hallelujah. Become a worshiper today. Worship him with all of your heart. Hallelujah.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Hey, hey, hey. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna sehemu Mungu anahitaji kukaa.
Yes, yes, Lord.
Tunaweza tukafanya mambo mengi, lakini kuna sehemu inafika moyo wako unamlilia Mungu.
Yes, God.
El Shaddai Adonai.
Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Oh,
I bless you
Adonai.
we love you, Jesus.
over there. I bless you.
Hallelujah.
Yes, God.
El Shaddai Adonai.
Yes, Lord.
Hallelujah.
You I bless you too over there.
Tunakupenda Yesu.
I bless you. El Shaddai Adonai.
Tunakupenda Yesu. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, God.
El Shaddai Adonai.
Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu.
Glory to God.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Invite your friends.
Glory to you, Jesus.
Karibisha kila rafiki ulio naye katika jina la Yesu.
Glory to you, Jesus.
So much presence of God.
Glory to you, Jesus.
So much presence of God.
Glory to you, Jesus. Hallelujah.
Yes, Lord.
Yeah, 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 yeah.
Thank you, Jesus.
Ba, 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 ba. Orianderebesh.
Yes.
Oriana Bosharababa. Oriana
Hallelujah.
Ela na Mokoriando.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Jesus, Jesus.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Hello, brothers and sisters.
Oh, hallelujah.
Sante Mtakatifu.
Glory to you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Sifa na utukufu ni vyako Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Breaking the power of limitations.
Thank you, Jesus. Glory to you, Jesus.
There are limitations that we face as a people of God.
Jesus.
Kuna limitations, kuna vizuizi
Glory to Jesus.
tunakutana navyo, tunavyo kwenye maisha kama watoto wa Mungu, bila kujalisha dini yako, bila kujalisha umezaliwa katika familia ipi, wewe ni mali ya Mungu.
Asante Bwana. Ndio.
Wewe ni mali ya Mungu bila kujalisha umetoka wapi na unasali wapi au husali kabisa, haijalishi, wewe ni mali ya Mungu.
Glory. Hallelujah.
Mungu alikuumba kwa mikono yake, na kuna limitations ambazo tunaziface.
Oh,
We have limitations that we face, and these limitations have blocked many of us from advancing, from going far.
hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Zimetuzuia tusiweze kuendelea mbele. Kama tulivyojifunza mara ya mwisho, definition ya limitation, tukaona kwamba limitations ni ile hali ambayo inatokea ambayo inatuzuia kuweza kwenda mbele zaidi, kwenda mbele zaidi.
Ndio.
Sasa leo tunataka tu kugusia haraka, sababu tutamaliza, hatutakuwa na muda mrefu. Tunataka kuzungumzia limitations put by Satan. Tulizungumza mara ya mwisho, there are four main sources, but I put three main sources. We can put four, but let's say three main sources. Kuna sources,
Vyanzo.
vyanzo. Kuna vyanzo vikubwa vitatu ambavyo vinaleta ambazo kutoka katika vyanzo vitatu ndiko tunapata limitations au vizuizi ambavyo tunavyo. Cha kwanza ni limitations au vizuizi ambavyo Mungu mwenyewe anaviweka, anatuwekea. Pili, source ya pili au chanzo cha pili, chanzo cha kwanza ni Mungu, chanzo cha pili ni shetani, na chanzo cha tatu ni mwanadamu, sisi wenyewe au watu wanaotuzunguka, wakiwemo wazazi, wakiwemo marafiki, wakiwemo maadui, Na vitu mbalimbali.
Yes.
Sasa leo tunaangalia vizuizi ambavyo shetani anaweka, na kwa sehemu pia tutagusia vizuizi ambavyo mwanadamu anaviweka. Tutasoma mistari michache hapa kutoka Exodus. Leo tusome Exodus, tutasoma Judges, kitabu cha Waamuzi sura ya 16.
Waamuzi.
Tutasoma mstari wa 4 na wa 5. Tutaangalia habari ya Samsoni. Ngoja nikupatie pointi hizi chache tu za muhimu. Again, remember today we're going to be here for very few minutes. We have like 10 more minutes, maybe 15 more minutes, maybe 20 more minutes, and we should be done. Kwa sababu already we don't have time. Hatuna muda leo. Kwa hiyo hebu tuzungumze tu haya mambo machache, alafu tutaonana tena on Thursday. Let me say this to us so we have a picture of what we are talking about today. Glory to Jesus. Limitations put by Satan and the reasons behind. Limitations, vizuizi ambavyo shetani anatuwekea na sababu kwa nini anatuwekea. Ziko limitations ambazo shetani anatuwekea. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya, sikumbuki exactly sura ya ngapi, lakini ni pale ambapo Danieli aliomba kwa siku 21. Hakuwa amepanga kuomba siku 21, lakini alikuwa amechoka kwa kuto kuona ahadi ambazo Bwana aliziahidi kwa taifa lake na ndugu zake hazikuwa zinatokea. Akaamua mtafute Mungu, si ndio mama?
Ndio.
Akamtafuta Mungu. Siku ya kwanza alivyomtafuta Mungu, maandiko yanasema he set his face to seek God. Alifanya maamuzi makubwa sana. Maandiko yanasema ile siku ya kwanza alivyoanza kuomba, mbingu zikasikia, malaika akatumwa. Alipokuwa akiwa angani, maandiko yanasema the prince of Persia, mfalme wa Uajemi, ndio maandiko ya Kiswahili yanasema, akamzuia. Kukawa na vita kubwa kwa siku 21. Ilibidi yule malaika aombe msaada kutoka mbinguni. Mbingu zikatuma malaika wa vita. Ni nani huyo? Michael, si ndio? Akatumwa malaika wa vita, kwa sababu huyu Gabrieli hakuwa malaika wa vita.
Vipi?
Malaika wa vita, ilibidi malaika mwenye Gabrieli aombe msaada mbinguni kuweza kuchomoka pale. Maana yake kizuizi alichokuwa amewekewa sio cha juu juu.
Michael sio Gabriel.
Michael, thank you so much. Sasa ukumbuke kwamba vizuizi vingine vinakuwaga vikubwa sana. You can never break out of those limitations unless the heavens interferes. Intervenes. Unless the heavens intervenes. Let me fix again. Gabriel, the angel, is the angel of war. Michael, the angel of war. Michael. Gabriel was the one that was sent to Daniel
Kumpelekea habari.
to bring him the answer for his prayer. Now, when some limitations are placed by the devil, vizuizi vingine vikiwekwa na shetani, huwezi kutoka mpaka mbingu zimeintervene. Na sio lele mama, kwa sababu kama Danieli asingechukua jukumu la kufunga siku 21, asingepata jibu. Nasema hivyo kusema kwamba kuna vizuizi vingine kwenye maisha yetu, lazima tutafute kuvijua, ni shetani ameviweka au ni Mungu ameviweka. Na kama ni shetani ameviweka, na tunaona kabisa tukienda shule havivunjiki, tukipata pesa havivunjiki, tukiwa watoaji sadaka kanisani havivunjiki, mpaka tumeomba ndipo vinavunjika.
Mpaka tumeziita mbingu kuweza kuingia na kuingilia, ndipo vinavunjika.
Mm.
Hiyo ni muhimu sana. Sikiliza mahali ambapo panakuwa pagumu sana, ambapo nataka tumalize. This is very important. Again, invite your friends and share this on Facebook.
Hallelujah.
Sikiliza hii, hizi pointi za muhimu sana sana. John 10:10 to 11.
Mm.
Sababu ya kwanza kwa nini shetani anatuwekea limitations. Sababu ya kwanza, this is main, it's a key. It comes from John chapter 10 verse 10 to 11.
Mm.
Sababu ya kwanza inatoka kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 11. Anasema hivi, Yesu anazungumza, anasema hivi: mwivi haji ila achinje, aibe na kuchinja na kuharibu.
Mm. Mm.
Yesu anasema, lakini nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
Uzima. Mm.
Kiingereza anasema, a thief comes but to steal, kill and destroy.
Mm.
But I have come, Yesu anasema, I have come that you may have a life and have it abundantly.
Amen. Amen.
Sababu tatu shetani anaweka vizuizi ni kutuiba, kutuchinja na kutuharibu.
Mm.
Hii tunaiweka kama sababu moja kuu.
Mm.
Na shetani anafanya hivyo kwa sababu hataki tuende mbele,
Mm.
hataki tufanikiwe, hataki tuwe watu wa Mungu sana, hataki tuwe watu wa maombi sana, hataki tuwe watu tunamjua Mungu sana, hataki tuwe watu ambao tunalijua neno sana, hataki tuwe watu ambao tunatembea kwenye mapenzi ya Mungu na kuitii sheria ya Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Sababu ya pili,
Na kikubwa hataki ufalme wa Mungu uexist duniani.
exactly. Sasa sababu ya pili hii ni kwa sababu ni kutokana na Yesu mwenyewe pamoja na Paulo. 2 Corinthians chapter number 4 verse 8 to 10.
Mm.
Anasema hivi: we are afflicted in every way, but not crushed, perplexed, but not driven to despair, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed, always carrying in the body the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be manifested in our bodies.
Mm.
The devil puts limitation on us to afflict us.
It's true.
Sababu ya pili, shetani anatuwekea limitations ili atutese.
Mm.
Na alifanya hivyo hivyo kwa wana wa Israeli walipokuwa Misri. Aliweka limitations, wakateseka kweli.
Mm.
Ndugu yangu, my brother, my sister, there are some limitations the devil has put on you to afflict you.
Mm.
Kuna vizuizi shetani vingine amekuwekea kukutesa,
Mm.
na tunateseka. Kuna vizuizi shetani ametuwekea vinatesa sana. Kuna magonjwa shetani amewekea watu yanatesa sana.
Mm.
Kuna divorce shetani amezisababisha zinatesa sana.
Mm. Mm.
Kuna vitabia shetani amezisababisha kwa mke au mume vinamtesa mume au mke.
Mm.
Kuna vizuizi shetani anaviweka kuweza kutuafflict.
Mm.
Sasa nikupe sababu hizi ambazo nilipokuwa naangalia maandiko, Roho Mtakatifu akaniwekea moyoni.
Mm.
Poverty without faith is dangerous.
Mm.
The love of money than God is dangerous.
Mm.
Tarudia tena. Poverty without faith is very dangerous.
Wow.
The love of money than God is dangerous.
Mm.
Let me tell you why I say so. Ngoja nikwambie ni kwa nini nasema hivyo. Shetani akimpata maskini akampa pesa,
My God.
huyo maskini atatesa watu sana. Samsoni alijikuta kwenye matatizo
My God.
kwa sababu Hizi shida mbili alikuwa nazo Delila. First of all, she was in need of money. Alikuwa anahitaji pesa. Ndio maana alipoahidiwa pesa na wale wakuu wa Wafilisti vipande 1,100 ili aweze kuwasaidia wamkamate Samsoni wamuue, kwa sababu ya umasikini, kwa sababu ya njaa, tamaa ya pesa.
Mm. Mm. My hela. Mm.
Akaangalia maisha ya mwenzake na pesa, akachagua pesa.
Mm.
Leo kuna watu tunauana kwa sababu ya njaa.
My God.
Leo kuna watu wanatutesa, wanakutesa wewe kwa sababu ya njaa. Kuna kuwa na kupenda pesa, kuna kuwa na roho ya wivu, kuna kuwa na tabia, roho mbaya. Hivyo vinasababisha mtu unateswa.
Mm.
It's very serious when poverty has no faith. Ni vizuri sana kuwa na masikini lakini mwenye imani ndani ya Mungu.
My God.
Tukiwa na umasikini na hatuna imani kwa Mungu, ni rahisi kuchukuliwa na pesa.
Ni kweli.
Unaahidiwa pesa kumwangamiza mwenzako. Uko radhi kuchukua hizo pesa na mwenzako afe, ndoa ya mwenzako iangamie, ipotee, kazi ya mwenzako ipotee kwa sababu ya pesa.
Ni kweli. My God. Mungu wangu.
Pesa, pesa jamani, pesa, pesa, pesa jamani, pesa. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine sio pesa kama pesa, ni pesa cheo. Unaambiwa kwamba ukiweza kusaidia mwingine akafa utapandishwa cheo. Tunakwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mtu mwingine afe ili sisi tuolewe, mtu mwingine afe ili sisi tupate kupandishwa cheo. Kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili mwanamke fulani afe kwa sababu huyo anataka aolewe pale.
My God.
Mwanaume anakwenda kwa waganga wa kienyeji ili kusababisha mume fulani afe, yeye achukue yule mke.
My goodness. Help us, Jesus.
Mungu atusaidie sana.
Mm.
This is why I say share on Facebook and invite your friends.
Mungu tusaidie. Ni kweli kabisa.
We need to hear the word of God. Tunahitaji kulisikia neno hili la Bwana. Mungu atusaidie. Ndio maana leo nitapenda tuombe Bwana atubariki kiuchumi, kwa sababu wakati mwingine kama ambavyo Methali anasema kwamba usinifanye, ni Suleiman anasema usinifanye kuwa masikini sana
Mm. Nikaiba.
nikakuiba nikakuacha.
Mm.
Umasikini unasababisha mlango ambao wengine tunashindwa kucontrol. Tena wako wengine tunakuwa tuko makanisani, tuna imani, lakini ni imani zile ambazo ni shekisheki, ambayo ikiona pesa inatikisika, ikiona mahali kuna advantage inatikisika.
Mm.
Imani ambayo ikiona opportunity, yani kuna watu wengine jamani, tukiona opportunity jamani, opportunity, uko radhi kumharibia mtu mwingine ili wewe uweze kufanikiwa. Si ni Mungu atusaidie?
My God.
Nitakusema mama.
Yeah, nataka kusema na hiyo yote ni kwa sababu tunamfuata Mungu tusiyemjua.
Jesus. Jesus.
Unajua, ukimtafakari Mungu na kwamba anasema kwamba apandacho mtu hicho hicho, sio kitu kingine, hicho unachokipanda ndicho utakachokivuna.
Jesus ndicho atakachovuna. Come on. Come on.
Kwa hiyo kuna jinsi ambayo inabidi kumsogelea Mungu.
Come on.
Pasta, wakati unaendelea kuongea nilikuwa nawaza kuhusu limitation ambazo shetani anatuwekea, lakini kwa sababu sisi watoto wa Mungu hatujui ahadi za Mungu.
Ndiyo mama. Ndiyo mama. Ndiyo mama. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa sababu kama baba yako ni president wa nchi fulani na wewe unaruhusiwa kwamba any country unaenda you don't have to ask for visa kwa sababu baba yako ni president.
Come on mama. Come on mama.
Ukichukua pasipoti yako ukaenda kuomba visa, unakwenda kuomba visa kwa sababu hujui haki yako.
Come on. Ha. Come on.
Kwa hiyo mara nyingi Tunajikuta kuna vitu tunafanya kwa sababu hatujui haki yetu mbele za Mungu.
Yesu tusaidie.
Ukijua haki yako mbele za Mungu, hauhitaji kumuua mtu mwingine uchukue kiti chake, kwa sababu kile kiti ambacho utakichukua hautakaa.
Yesu tusaidie. Come on now, mama.
Biblia inasema kwamba usifurahie msiba wa ndugu yako, kwa sababu ukifurahia msiba wa ndugu yako, kwako hakutakosa msiba, kwako hakutakosa mapigo.
Come on. Jesus. Jesus. Come on, mama.
Sasa mara nyingi the nature ambayo tunayo, ambayo ni sinful nature, huwa inatuambia kwamba if I will remove this from my sister, I can have it.
Come on, mama. Ndio.
You can have it. Kwa sababu from the beginning Mungu hakuplani wewe uwe nayo.
Jesus. Jesus. Yes, mama.
Na haimaanishi kwamba yani unapokuwa unamfuata Mungu au unapokuwa unapendwa na Mungu, haimaanishi Mungu atampa mwingine kila kitu ambacho Mungu atakupa wewe kila kitu ambacho amempa mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Jesus.
Inawezekana mwingine anaendesha Mercedes Benz, but wewe kwenye maisha yako you never drive Mercedes Benz.
Come on. Come on. Invite your friend.
Because God knows if you drive the Mercedes Benz, you hautaweza kumheshimu Mungu.
Invite your friends. Jesus.
Biblia, unajua Biblia anasema ubarikiwe kama nafsi yako ibarikiwavyo.
Come on. Yeah.
Anasema kwamba mtu, the way you think, that's the way you are.
Ha.
You can't go beyond the way you think.
Jesus.
Ndio maana huku nchi za nje tunajifunza learn to trust yourself. Hana maana kwamba usimtrust Mungu, hana maana you have to believe on yourself, but jiamini. Jiamini, kwa sababu hakuna mtu mwingine atatokea atakuwa kama wewe. Naongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu zamani nilikuwa nafikiri siwezi kufanya kutokana na environments, kutokana na nilipozaliwa, kutokana na nilipokuwa, kuna vitu, kuna limitation zinawekwa ndani ya ufahamu wako kwamba hiki sitakiweza, hiki sitakiweza.
Come on. Come on. Come on. Ndio.
Lakini Mungu anavyozidi kukupeleka unagundua kwamba huyo Mungu aliyempa yule na mimi atanipa.
Ndio. Ndio. Come on.
Yule Mungu aliyembless yule na mimi atanibless.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna limitations zingine zinawekwa na ibilisi kwa sababu sisi watu wa Mungu hatumjui Mungu.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Biblia inaongea kuhusu kwamba na asiyefanya kazi asile.
Na asile.
Lakini utakuta Wakristo wengine wako very lazy.
Jesus.
Very lazy. Yaani yeye anapenda kuomba na kushinda kanisani, lakini hapendi kwenda kazini.
Jesus. Jesus.
Alafu akienda kuomba kwa watu wasipompa, anasema mimi Mungu atanisaidia. Mimi Mungu wangu atanisaidia tu. Ndio, Mungu wako atakusaidia, lakini you have to go to work.
Alafu unawachukia pia. Come on.
Go find something, do something.
Come on, come on.
Hauwezi tu kukaa nyumbani unasema sema tu watu huyu anisaidii, huyu anifanyia vibaya.
Come on.
Wewe umewasaidia wangapi?
Come on.
Kwa sababu unajua the law of the Bible, ngoja nikwambie sheria ya Biblia. Biblia iko hivi, kuna sheria ya dunia, kuna sheria imewekwa na viongozi wa duniani.
Jesus.
Ukivunja sheria ile unaenda jela. Hiyo ni sheria ya duniani. Kuna sheria ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavunja sheria ya duniani, alafu tunajikuta tunasingizia kwamba tunatii sheria ya Mungu.
Come on now.
Kumbe vingine vina work together.
Come on.
You have to obey the law of God and you have to obey the law of the land.
Come on. Jesus.
Walk by faith. Mungu anaposema walk by faith, hataki uwe mjinga.
Jesus.
Kama una uwezo wa kwenda shule, nenda shule. Kama una uwezo wa kulipiwa shule, nenda shule kasome.
Come on.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu saa ingine anapata shida kufanya kazi na wajinga. Mungu anaposema kwamba nafanya kazi na wanyenyekevu wa moyo, hana maana na wajinga.
Come on. Jesus.
Biblia inasema ishike sana elimu isiende zake.
Uh-huh.
Kwa hiyo kuna limitations ambazo zinawekwa na shetani, lakini kwa sisi kuto kujua kumjua Mungu, kwa sisi kutokuwa attentive na the things of God.
Come on.
Many of us are Christians. Many of us, we know the word of God.
Come on.
Tunasema we know, but tunasoma neno la Mungu au hatusomi na neno la Mungu, lakini tunawasikiliza wahubiri mbalimbali. Lakini Mungu anataka wewe binafsi udevote yourself in him. Usimfate Mungu kwa sababu umesikia fulani na fulani. Let me tell you something.
Huh.
Ukiwa ni Mkristo, huwezi kuwa Mkristo umekaa miaka 15 kwenye Christianity.
Come on.
Mungu hakuna ushuhuda hata mmoja.
Come on.
Biblia inasema aliye na mwana ana ushuhuda.
Ana ushuhuda. Mm-hmm.
Mmoja ya vithibitisho kwamba wewe Mungu anaishi ndani yako, lazima uje kutestify. Mungu anifanyia hiki, Mungu amenifanyia hiki, Mungu amenifanyia vile, Mungu amenifanyia hiki, ili wewe mwenyewe uweze kuamini.
We mwenyewe uweze kuwa evidence kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nawatia moyo watu wa Mungu, mjue sana Mungu.
Amina.
God has a way of remove limitations in your life.
Hallelujah.
Hapa nilipo napenda kujitolea mfano. Sikuwa najua kama siku moja nitaweza kuwa naongea mbele za watu.
Come on.
I was good in singing, so if you utaniamsha hata saa 8 usiku kusema sing, I'll go before people, I will sing.
Come on.
But I'm talking about to talk, to speak.
Jesus. Come on.
Because you can't speak in front of people if you don't use your intelligence, if you don't use your brain. Tunaishi kwenye generation or generation ambayo inakuchallenge to challenge whatever you say. People will think twice. Umesema nini?
Yes.
Kwa hiyo anything you say, you have to have knowledge of it.
Come on.
You know. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu ukienda very deep in God anaondoa limitations.
Come on.
Anaondoa the fear of men, which many of us, we have the fear of men. If I will do this, what are they going to think? If I do this, ndugu zangu wataniacha. If I do this, nani atakuja kwenye msiba wangu? If I do this, nani atamsaidia mtoto wangu? Yani we don't know kumfuata Mungu, you have to be radical.
Come on.
You have to be radical with your faith.
Jesus.
When you become radical to what you believe, there's some limitation God will remove out of your life.
Hallelujah.
Amen. So nakutia moyo kwamba kuna limitations zingine zinaondolewa ukimtafuta Mungu na kumjua Mungu.
Amen.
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 Mungu awabariki.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunamaliza kama nilivyosema leo hatutakuwa na muda mwingi sana wa kuzungumza, lakini mambo ya muhimu.
Glory to God.
Delila akamponza Samsoni. Delila akafupisha maisha ya Samsoni kwa sababu ya umasikini wake. Pesa. Na wengine sio tu umasikini, ni tamaa ya pesa.
Ndio.
Hana umasikini, lakini ni mpenda pesa mno. Biblia inasema the love of money, not money, sio pesa, kupenda pesa. The love of money is the root cause of all evil.
Hivyo. Ni kweli kabisa.
Yani ni chanzo cha maovu yote, kupenda pesa.
Ndio.
Jamani, jamani, kuna watu wanapenda pesa kiasi ambacho alikuwa ananena kwa lugha mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita, lakini huku anatembea na kashida kake fulani, Mungu amechelewa kumpatia. Akipata mwanaume akakidhi mahitaji yake, hamtamuona kanisani, hamtamsikia tena, atawakimbia kote anakoweza kuwakimbia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kitu chake anakitafuta. Jamani, tunasahau kwamba ndio chanzo cha maovu.
Ni kweli, Pastor.
Ni shida gani hiyo kiasi ambacho inakubana hupati shida kulala na mwanamke, kulala na mwanaume tu kwa sababu unahitaji si makaratasi, si unahitaji pesa, si unahitaji ni chochote tunachohitaji. Mungu lazima abaki namba moja. Mungu anatafuta generation, anatafuta watu ambao wanaweza wakamheshimu katika shida zote, katika hali zote.
Ni kweli. Ni kweli.
Usimfuate Mungu wakati mambo yamekaa vizuri. Usimfuate Mungu kwa sababu anakujibu maombi yako yote. Mfuate Mungu hata pale ambapo anachelewa kujibu.
Ni kweli.
Tusijipe majibu ya maombi yetu sisi wenyewe. Ni hatari sana, ni hatari sana watu wa Mungu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Usijipe majibu ya maombi yako kwa nguvu zako.
Ni kweli.
Hakuna mahali Biblia inasema omba halafu nenda kajitafutie majibu ya maombi yako. Una sehemu yako ya kufanya, pali pengine unamwachia Mungu. Ukiona unaanza kutafuta majibu ya maombi yako ndani ya dhambi, God is out.
Mwingine anasema wewe umeshakaa ndani ya Mungu muda mrefu, hujaolewa, labda mchumba wako yuko huko nje, utaenda kumvuta nje umlete.
Jesus. Jesus. Jesus.
Jamani, hapana, Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana.
Niongezee kitu kingine, Pastor.
Go ahead, ma. Kwa jina la Yesu.
Sisi watu wa Mungu wengi wetu hatumfati Mungu kwa nguvu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote na kwa roho yako yote.
Come on. Come on. Come on.
Pastor, mimi nina shida moja. Mimi ninaamini hivi, hata kama kuna limitations zimewekwa na shetani, but if you love God and You seek God and you seek God and you follow God and you seek God, unakuwa mwenda wazimu.
Ndio. Come on. Come on. Mm-hmm. Come on. Come on. Come on.
Hizo limitations haziwezi kukaa.
Si ndio kama Danieli, itakatika mahali.
Lazima somewhere katika, lakini tunamfuata Mungu kinyolonyolo, na hicho ndo kinamsikitisha Mungu.
Itakatika. Jesus. Jesus.
Tunapokuwa tunafanya tunataka ku earn our education, tunaamka usiku, tunaweza kuweka miguu ndani ya maji ili usome.
Come on, mama.
You need to understand that book.
Come on, mama.
Uende shule kwenye mtihani ukajibu majibu.
Come on, mama.
Wakati mwingine tunasoma vitabu vikubwa ili tuweze ku earn our degrees, but when it comes to the word of God, the Bible, the life, the truth.
Jesus. Jesus. Come on. Come on. Come on.
The other day I was talking to my daughter and my son, and nikawa nawaambia kwamba hauwezi kujiengage with the things za mwanaume au mwanamke before hujajua the nature.
Jesus. Come on.
Hauwezi, nilikuwa namwambia my son, hauwezi tu kupata girlfriend before haujajua mind ya mtoto wa kike inafanyaje kazi.
Ha.
Hauwezi mwanangu, mtoto wa kike, ukasema kwamba leo natafuta boyfriend. How you don't have the knowledge.
Ha. Come on.
You don't have a knowledge of boy.
Jesus.
And I'm not talking in a bad way. There's a books zinaelezea. Kuna Wakristo ambao wameandika book how to engage na wavulana.
Ndio.
Yani kuna me, I know some of books na nimesoma ambazo sikupata privilege za kusoma, lakini right now kuna vitabu vingi tu wa Jews wameandika, watakatifu wameandika, Wakristo wameandika, wachungaji wameandika how to have upataje partner, vitu gani ujuu vya kuuliza.
Jesus. Come on. Jesus. Ndio.
I remember one day I was listening to Creflo Dollar. I love one of his clips. Alikuwa anafundisha kuhusu mtoto wa kike unajiengage na mvulana, maswali gani unamuuliza, unatakiwa kujua the capacity of his intelligence, things ambazo hatukufundisha in the beginning.
Mm-hmm. Come on.
Unaweza ukaolewa tena mtu ambaye akufahamu wala yani, lakini now people have a privileges ya kujua vitu mbalimbali. Nikawa nawaambia watu wangu, engage yourself with those knowledge, know them knowledge.
Jesus.
We
Jesus.
want to defeat the enemy that we don't know nowadays.
Jesus.
We want to know a little bit about God, and then we know a lot about the devil, but we are not equipped to fight with the enemy, but we are so equipped to fight with the normal things, yani natural things.
Jesus. Come on. Come on. Come on. Jesus. Come on.
And we forget that the world that we sit, the Bible says ni nini?
Come on.
Ni ulimwengu wa ibilisi.
Come on.
In order for you to defeat the things of this world, the Holy Spirit has to sit inside of you.
Come on.
So I believe if there's any kind of limitation ambayo shetani mwenyewe amekuwekea, any kind of limitation ambayo ibilisi mwenyewe amekuwekea na watu wake, kama na wajomba zake, mama zake wadogo, shangazi zake, shetani amekuwekea.
Ndio. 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 Ndio.
I believe when you say, unachora mstari unasema enough is enough, I want to follow God, I want to see this God, I want to test this God, I want to eat this God.
Come on. Come on. Hallelujah.
Mungu akakaa ndani yako.
Come on.
Biblia inasema anything that will stand before you, alimwambia Joshua, if you will be able to meditate my word day and night, nothing will be able
Jesus. Come on. In the name of Jesus.
to stand before you.
Sante Bwana Yesu.
So I believe the limitation of the enemy will be removed if you sink yourself, you deepen yourself in God.
Katika jina la Yesu.
Amen. Thank you, Jesus.
Tunawapenda sana. Nataka tuombe. Tumalize sasa kwa sababu muda umeenda.
Amen.
Nataka tuombe. Tunataka tuvunje roho ya umasikini.
Jesus.
Umasikini huu unasababisha tunasema yes a place we should have said no. We connect with the wrong people.
Kweli.
Yaani hakuna kitu dangerous kuutoa mwili wako kwa mtu ambaye umemjua miezi miwili mitatu, lakini kwa sababu una kamotivu kengine huko nyuma, huna hata uoga, maskini, mpaka nasikia kukuhurumia kabisa.
My God.
Mungu atusaidie sana jamani. Na wale ambao Bwana amewajalia kuweza kuijua hii siri ya kumsubiri Bwana, usichoke.
Ni kweli.
Usichoke. Wakati mwingine kuchoka ndio kunasababisha, na siwezi kukulaumu wewe, ni mwanadamu unachoka, siwezi kukulaumu, lakini mara nyingi uchovu tunaupata tukipunguza maombi, tukipunguza kuamini ahadi za Bwana.
It's true. It's true.
Mungu si amesema hadanganyi?
Si Mungu amesema hadanganyi? Ni kwa nini unafika mahali tunaanza kukubalia kwamba Bwana anadanganya? Sasa I'm just gonna go for myself. I'm just gonna go for myself. It's very dangerous. Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki. Share this on Facebook. Invite your friends. They have to hear this. Somebody need to hear this.
It's true.
Poverty without faith is very dangerous. The love of money than God is very dangerous. Samson connected with the wrong person. Somebody who was poor and in need of money, or somebody who loved money more than God. Kama unajikamata na kuconnect na mtu mwenye hizo shida mbili, Mungu akulinde. Mungu akufungue macho yako in the name of Jesus. Not just you, even myself. Sisi preachers, ukimpata mtu anataka kusapoti huduma yako, anataka kukulipia tiketi siku za kusafiri huku na kule, unaweza ukaanza kumwabudu huyo mtu na unajua moyoni huyo mtu ni hivyo.
Kazi ya Mungu. I'm telling you. Unasahau kumtangaza Yesu.
Bwana anisaidie, kila nikipata ofa ya mtu mwovu na najua nyuma yake kuna uovu, sikatai waovu kusapoti the gospel.
Because the Bible talks about the wealth of the wicked will come to the house of God. We understand about that. The thing that we talk here is about a pastor who are supported with the evil person. And that evil person will change even the purpose of you to serve God.
Has his own agenda.
Yes.
Anakusapoti only because he has his own agenda.
Agenda.
She has her own agenda.
Yani,
She has her own motive. He has his own motive.
pastor, mpaka na sweat.
Jesus.
Ngoja tutue kwanza hapo for few minutes.
Jesus. Come on, mama.
Ngoja tutue kwanza.
Come on, mama.
Unajua wakati mwingine unapokuwa unatwanga kisamvu unabidi ukitwange mpaka kisagike. Wale mnaotwanga kisamvu, kuna vitu vingine ukiwa unaviongelea inabidi utue.
Come on. Ha. Come on, come on.
Me, I believe part why now men and women, watumishi wa Mungu wako kwenye shimo sasa hivi, kwa sababu most of us tunapenda hela.
Jesus. Mungu atusaidie sana. Kwa jina la Yesu.
Leo nilikuwa najiuliza mume wangu, hata nilikuwa sijakwambia.
Ndiyo mama.
Yaani natamani kunyangule, nasikia moto.
Come on, mama. Thank you.
Leo nilikuwa najiuliza, am I loving God too much to allow people to hate me because of God?
Ndiyo. I love that.
I will say it again. Am I love God too much kwamba naweza nikakubali kuchukiwa kwa ajili ya huyo Mungu ninayempenda?
Ha! Come on, mama.
Nitasema tena, nitakuuliza tena. Na wewe unayenisikiza jiulize, unampenda Mungu? How much do you love God? Unampenda Mungu kiasi kile ambacho
Paka.
uko tayari kuuawa, kuchukiwa, kusengenywa kwa ajili yake.
Come on. Yes, God.
Ukiona unampenda Mungu lakini hivi nilivyovitaja mwishoni huviwezi, unajidanganya.
Talk, mama. Talk, mama. Come on. Come on, mama. Tusaidie Yesu. Come on. Come on.
Au break down.
Go ahead, mama. Jesus. Ha.
Wengi wetu tumemsaliti Yesu maeneo mbalimbali kwa sababu we don't love God all the way.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Jesus.
Ukiona kanisa linayumba leo kwa sababu they've never gave their life to Christ 100%.
Ha. Mungu tusaidie. Jesus.
Ukiona leo vitu vingi tunasafa, Wakristo tunadharaulika, wachungaji wanaanguka, wainjilisti wanasema wanafanya vitu vya ajabu, manabii wanaprophesy vitu vya ovyo ovyo, wanaprophesy baraka baraka baraka, ambaye anatakiwa kuambiwa kwamba you will die because you play with God, anaambiwa you will live.
Jesus. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ha.
Why? Kwa sababu hatujayatoa maisha yetu vizuri.
Kwa jina la Yesu. Saidia Yesu.
Hatuko tayari kuchekwa, tunapenda uneutral.
Jesus. Come on.
Nani alikwambia ndani ya Mungu unaweza kuwa neutral wewe?
Come on.
Biblia inasema either unakuwa baridi au moto.
Come on, mama. Preach, mama.
Zaidi hapo na kutapika.
Come on, mama. Preach, mama. Come on, come on, come on, mama. Jesus.
Unakuwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje.
Come on. Come on.
Alafu you think Mungu atachukua the Holy Ghost amweke ndani yako.
Come on. Jesus. Ha. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo kuna vitu hatuvitazami kwa mtazamo maalum. Ndio maana limitation, spirit of limitation inakamata pale, alafu inashika usukani.
Tusaidie Yesu. Inakamata pale. Jesus. Jesus. You can break that one.
You can break it.
Ha.
Kwa sababu anakujua in, anakujua out, anakujua mbele, anakujua nyuma, utageukia wapi?
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Come on. Tusaidie Mtakatifu.
Kwa hiyo tunakwenda nyumba, tunakwenda mbele za Mungu, Tunakuwa sio honest.
Sola manda.
Tunakwenda mbele za Mungu tunapozidiwa.
Jesus. Ndio, ndio.
Kuna ligingi limewekwa, sasa huwezi kwenda sasa.
Ndio, ndio. Ndio. Unamfuata Mungu kwa sababu you are in trouble.
Unamfuata Mungu kwa sababu unataka vyake.
Taka vyake.
Yaani kama vile ambavyo tunawafanyia wanadamu kwamba nitakuwa rafiki yako, ukipata janga nitakukimbia, mradi nilipata kile nilichokitaka.
Ndio. Come on.
Tunafikiri tunaweza tukamprostitute na Mungu hivyo.
Jesus. God can never be prostituted.
We can prostitute. Yani, we think that the way we play with people, the way we play with our parents, the way we play with our relatives, tutaenda na Mungu na mind hiyo hiyo.
We can never prostitute God. Jesus.
Biblia inasema kwamba Mungu hadanganyiki wala hadhihakiwi.
Ndio.
Apandacho mwanadamu, chochote mtu hicho, sio kingine.
Chochote. Chochote apandacho hicho sio kingine. Hicho anachopanda
Umepanda maharage yakiota usiyashangae.
kabisa. Na usipoyavuna wewe, watavuna wakuletee.
Na shida inakuwa ni hivi,
Manake huwa tunapanda, halafu ikifika kwenye kuvuna tunajisahaulisha.
unataka kukimbia.
Unajifanya kama mimi mbona sikijui hiki? Yaani umepanda halafu unasahau.
Na shida unajua ni kwa nini, Pastor Donis?
Mungu atusaidie sana. Whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Chochote unacho ukikataa kuvuna, watavuna wakuletee.
Na shida ya kupanda, unapanda mbegu moja,
Tusaidie Mungu. Kama mama. Halafu hujui.
alafu inapo mahindi yanapoota yanaota mengi.
Sekola mandabo. Mbegu hii. Ha!
Moja
My goodness. Unamfanyia mtu kwa ubaya haka kamoja.
pamoja
Lakini hujui kwamba ako kamoja kaubaya ulikofanya.
katakuletea mapacha mpaka utakuwa unashindwa kusema hivi, what is this?
Kelo su.
And we teach this because we don't want you to be deceived.
Tusaidie. Come on.
Do you know sometimes you can be deceived by yourself? You know how you can be deceived by yourself? You read the Bible and the Bible convinces you, lakini you push aside.
Jesus.
Unaambia, hizi ni thought zangu tu.
Jesus.
Hauwezi kuignore unapokuwa unataka kufanya kitu, alafu a verse ina fly in your mind.
Come on. Jesus.
Alafu unasema Mungu akusema na mimi. Ile verse, ile verse iliyo fly kwenye mind yako ndio ilikuwa inakuona.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Ngoja niwatolee mfano.
Kwa jina la Yesu. Yes, God. Thank you, Jesus. Invite your friends. Karibisha marafiki.
My God, my God.
Karibisha marafiki.
My God, my God.
Tulikuwa tumalize lakini vitu vinashuka. Invite your friends. Share on Facebook. This is important. Jesus. Go ahead, mama.
My God, my God. Wewe umeolewa.
Come on.
Lakini wengi wanaokuadvise, marafiki zako wengi wana divorce.
Ha.
Hakuna jema itakuja pale.
Jesus.
Wewe umeolewa, una hang na watu ambao hawajaolewa na wanatamani kuolewa, na huyo mume wako wewe mwenyewe wanamtaka.
Come on, mama. Hey.
Bado unasema hao ni marafiki zako.
Ah. Yesu tusaidie.
Wewe una marafiki.
Jesus.
Una huyo rafiki yako ambao unasema huyu ni rafiki yako, Biblia inasema tusameheane. Ameshakusaliti kama mara 5 hivi.
Jesus.
Bado uko naye.
Come on now.
Kuna vitu vimekukosa kosa.
Ha.
Rafiki yako alikuwa kwenye matatizo.
Jesus.
Lakini mtu lakini Mungu anasema usamehe, unaendelea. Somewhere you die.
Kusamehe is one thing. To forgive is another thing. To continue in that connection is a different thing.
To ask God for wisdom.
Jesus.
Kuna siku moja nilikuwa naomba. Bwana akasema kwamba watu wangu wanaingia kwenye matatizo kwa sababu kwanza huwa hawani involve mimi kwa maisha, kwenye maamuzi yao.
Maamuzi. Uh-huh.
Wanani involve mimi kwenye maamuzi yao yakishaharibika.
Come on sasa, come on. Hey, hey.
Jambo limeharibika, you don't know where to start.
Ndio tunamsogelea sasa.
Ndio tunamuinvolve Mungu.
Jesus Christ. Mungu tusaidie sana.
Lakini tunatakiwa kujifunza, na mimi naendelea kujifunza. Sijafika bado, bado ni mwanafunzi.
Ndio.
Kila kitu muinvolve Mungu.
Ndio.
Especially ukijua wewe ni wanted.
Ndio.
Mimi kila ninapotembea huwa najiambia kabisa, najua shetani mimi ni wanted kwake. Kwa hiyo sichekei, huwa sicheki na wajomba zake, huwa sicheki na mama yake shetani, huwa sicheki na shangazi zake na wakwe zake wote, na kwenye kapu moja.
Come on now. Come on. Na wakwe zake wote.
Kwa nini? Kwa sababu najua hawa wakinipata wataniangamiza mimi.
Yeah. Wala hatucheki na waombezi wake. Unajua shetani ana
Kwa sababu huwezi kuwa unafanya hivi na shetani. Tucheze baba.
Kidogo kidogo tunacheza.
You don't do that with the devil. And you might think you are smart than him. No. So, continue, Pastor.
Not with the devil.
Shetani huwa anakuwa anatafuta kutufyeka.
Time, time, time.
Satan, your adversary, comes to steal, kill and destroy. Mungu atusaidie sana. Tunavunja roho ya umasikini, tunavunja roho ya kupenda pesa, roho ya kupenda sifa. Kuna mahali mtu anapenda sifa kiasi ambacho yuko radhi kumning'iniza mwingine na kumteketeza mwingine, sifa zije kwake. Sifa za nini? Sifa za nini? Mungu atusaidie sana. We're gonna pray. We're gonna pray.
My God.
We're gonna pray.
Avoid kupanda seed ambazo watoto wako watavuna.
Jesus.
Avoid to do those kind of things.
Jesus.
Mimi najitiaga moyo toka nimeanza kupata watoto wangu, nimekuwa na kuna kahali fulani kahuruma ambako nafikiri ni Mungu ameniwekea.
Jesus.
Toka nikiwa nimeanza kuzaa mtoto wa kwanza, kuna kakitu kananiambia kwamba kuna vitu nikivifanya I will reap through my kids.
Come on. Jesus.
Kwa hiyo ninamwomba Mungu aendelee kunipa hekima, kwa sababu kuna vitu unamchokoza shetani, lakini akija kuhita na hiti mtoto wako.
Jesus.
Kuna vitu you welcome them in your life, lakini curse inakwenda kwa watoto wako. Hata tunapokuwa tunacheza kwenye ndoa, wewe umenioa, mimi nimekuwa wewe.
Ndio mama.
Unatembea na wanawake wengine na mke wako anatembea na wanawake wengine. Natoa mfano tu, pastor.
Ndio mama.
And then unaona kama unaweza kuhide, lakini the day vitapasuka, watoto wako wataona.
Ndio. Ndio.
Sasa watoto wakiona, what are you going to do? They will repeat the same sin you have done, even if umeficha kiasi gani.
Jesus.
Unajua, ngoja nikwambie, sijui kama nyinyi inawapata. Zamani mzazi alikuwa akitokea amezaa mtoto wa nje, sijui kama hii yenyewe inawapata, inabidi yule mtoto amfiche,
Ndio. Ndio.
nyinyi wote msijue. Alafu mkija kuwa wakubwa, ndo wazazi anakuambia kama huyu ni kakako, huyu ni dadako.
Jesus.
Lakini pasta, mnajikuta mclick, magomvi yanakuwepo, mambo ambayo hata hatakiwa kuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Mmeingiza vitu kwenye generation, vitu ambavyo havitakiwa kuwepo.
Tusaidie Yesu.
Sasa sawa, wazazi wetu walipata hivyo vitu, they went through that.
Tusaidie Yesu. Ndio.
We now generation, we have to cut that mzizi. We have to destroy that root.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
We, in the mighty name of Jesus, that I will not repeat the sin of my dad.
Kwa jina la Yesu.
I will not repeat the sin of my mom.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And the sin of mine will never go to my children.
Jesus.
In the mighty name of Jesus. We have to speak against them things.
Hallelujah. Hallelujah.
Continue, Pastor.
In the name of Jesus.
Jesus.
We're going to pray. We're going to pray. Tunakwenda kuomba, tunakwenda kuvunja roho ya umasikini, roho ya kupenda pesa.
Hallelujah. Shelebelebasha.
Tunakwenda kuvunja roho ya umasikini, roho ya kupenda pesa in the name of Jesus. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Moyo ukipenda ni shida. Ni moyo lazima ushughulikiwe.
Ni kweli.
Weka mkono wako kwenye moyo wako. Place your hand on your heart. Place your hand on your heart. When your heart falls in love with something, it's very dangerous. It's very difficult to back off. We need to pray for your heart. Lay your hand on your heart. We're going to pray in the name of Jesus. Father, I thank you now. We thank you for the people of God who love you because you love them first.
Katika jina la Yesu.
You care for them. Today, some of them are in trouble because the devil was tricked on them.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Father, I pray now in the name of Jesus that every seed that planted in their hearts, kila mbegu iliyopandwa katika mioyo yao, mbegu isiyotokana na Mungu, tunaiteketeza, tunaiua mbegu ya kupenda pesa, mbegu ya umasikini iliyoingia kwenye familia.
Jina la Yesu. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunatangaza umasikini kufa leo, umasikini kufa leo, umasikini kufa.
Tunavunja kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho ya umasikini potea kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Spirit of poverty, spirit of poverty, the spirit of poverty, we declare war on you today in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus.
We declare war on you today in the name of Jesus.
Hallelujah. Yes, God. In the name of Jesus.
We send fire, We send fire, a nuclear bomb of fire in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
We annihilate you tonight. Kwa jina la Yesu, tunakufuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini toka, toka kwenye koo zetu, toka kwenye watoto wetu, toka kwenye familia zetu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let the people of God go.
Yes, God.
Let the people of God go in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Lebo shakalaba.
Katalabosha. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
We ask, Father, wape ideas.
Inamababasu.
Pray, Father, that you give them ideas, oh God.
Hallelujah. Hallelujah.
In the mighty name of Jesus, give them ideas.
Hallelujah. You need a business idea.
Katika jina la Yesu. Give them business, yes, God.
You need a financial source idea.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Another financial source idea.
Right connections, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unahitaji wazo jingine la vitu, kitu kinachoweza kukupatia pesa.
Ndio Bwana, wape ideas.
Sio kazi peke yake, sio biashara moja peke yake.
Oh, wape right connections katika jina la Yesu.
More ideas.
Wape promotion katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
We are tired of poverty. We are tired of begging. We are tired of begging in the name of Jesus.
Shetani umeshindwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Now, Lord, we ask you, give your people a financial source idea, a business idea in the name of Jesus.
Korabasha elebosha kedaboria malamande rabobo korababashe oriandorobo korababos eleberiandorobo korababas, katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Father, we thank you. We bless your name. We thank you, Jesus. We magnify your name, Lord God.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakupenda Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Waombee waliochoka.
Hallelujah.
Kuna wengine ambao some of you ambao mmetusikiliza na tulioyaongea yamewagusa sana, lakini hujui uanzie wapi.
Yes, God. Ndio. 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 Ndio.
Labda umeshakosea sana, labda umesharudia rudia makosa, lakini kitu kimoja nikukumbushe, Mungu wetu ni Mungu wa second chance na ni Mungu wa third chance and ni Mungu wa fourth chance.
Yes. Jesus. Yes, God.
Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mwingine shetani anatuwekea limitation, Pastor Donis, ili kutuchelewesha kwenda tunakoenda.
Ndio. Kweli kabisa.
Rudia tena. Shetani wakati mwingine anatuwekea limitation ili kutuchelewesha kufika kule tunakopaswa kufika, kwamba sio kama hautafika, lakini by the time umefika pale na unakaribia kufa.
Kutuchelewesha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na mema mengi ambayo umepaswa kuyala, lakini shetani anakuwekea obstacles vingi, by the time unafika umechoka.
Jesus name.
So I feel kuna some of people ambao mnatusikiliza ambao for real umeshachoka, unamwambia Mungu, if you help me again, I will walk with you.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
If you heal me again, labda una ugonjwa ambao umesha kuthreat kufa, unasema God, if you heal me, if you do it, I will serve you.
Come on.
I want to pray with you because I know God, our God is a God of a supernatural God. Our God is a God of supernatural God.
Yes, God. Yes, God.
And if he will not do a supernatural to you, listen to me, son and daughters of God, son and daughters of God. Let me tell you something. Leo tunaona mazingaombwe, leo tunaona uchawi, leo tunaona nguvu za giza. All those things wamevimimic kutoka kwa Mungu.
Jesus.
Wamevikopi kopi kutoka kwa Mungu. Mungu ndio supreme sasa.
Yes.
Mungu ndio baba lao. Anafanya vile vitu ambavyo haviwezekani. Anafungua wale watu ambao hatukuwaza watafunguliwa.
Jesus.
Anabariki wale watu ambao wengine tuliwatemea mate.
Come on.
Anafanya vitu ambavyo, yani Mungu, Biblia inasema ana flip flip vitu.
Hallelujah.
Anakuconfuse. Jana aliye maskini leo ni tajiri.
Hallelujah.
Aliyekuwa tajiri jana leo ni maskini. Kwa hiyo let's go to the Father and ask our Father to help you.
Glory to Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Aweze kukunyanyua tena. Na mwahidi Mungu akikunyanyua, usisahau walio maskini.
Yes, God. Yes, God.
Akikunyanyua tena, wewe ambaye ulikuwa tajiri akakuweka kuwa maskini, anakunyanyua tena, usimsahau Bwana.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Usiwaseme watumishi wa Mungu kawatukana, kawanunulie viatu, kawanunulie mavazi.
Come on. Come on.
Somesha watoto wa watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Father, in the name of Jesus, we thank you for this opportunity that you have given us, oh God.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, tunaweka wote waliochoka, tunaweka wote waliorudi nyuma, tunawaleta wale ambao Bwana wamekuwa masikini na walikuwa tajiri, na wengine Bwana ni wewe Mungu uligusa utajiri wao.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, kwanza tunaomba utusamehe, kwanza tunaomba uwasamehe, utusamehe makosa yetu Bwana, utusamehe dhambi zetu Bwana, samehe our iniquities, tuoshe kwa damu yako.
Kwa jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Ndipo nawaleta mikononi mwako kwa jina la Yesu, ukawakumbuke sasa, ukafanya a supernatural thing in their lives, oh God.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus, give testimony, give them testimony again.
Do it for your glory. Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo, wape ushuhuda tena Bwana, katika jina la Yesu, wasaidie washike mkono Bwana, watie nguvu tena katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, God. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord.
Neema yako inawatosha Bwana.
Watendee waweze kushuhudia katika jina la Yesu. Kwa wale ambao ni wagonjwa, tunatuma nguvu ya Mungu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hallelujah.
Bwana ukawaguse katika jina la Yesu. Bwana ukakaushe magonjwa, Bwana kausha kansa, Bwana kausha HIV, Bwana kausha kisukari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hallelujah. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Tunakwenda kinyume na magonjwa yanayosababishwa na mapepo katika jina la Yesu, magonjwa yaliyorushiwa katika jina la Yesu, magonjwa ya moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, magonjwa ya damu katika jina la Yesu, kila infection katika jina la Yesu, sexual infection katika jina la Yesu Kristo, magonjwa ya siri, magonjwa ya zinaa kwa damu ya Yesu ukakaushe Bwana, ukawape second chance again.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
You are faithful God. I thank you for everything that you're going to do and the thing that you're going to do in their lives and our lives too.
Thank you, Jesus. We bless you, Lord. We bless you, God. Thank you, Jesus.
Father, we give you praise and we give you honor.
Hallelujah.
In the mighty name we pray.
Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
God bless you.
Everybody, everybody,
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
tell him how much you love him.
Don't forget to share on Facebook. Do not forget to share on Facebook. Usisahau kushare kwenye Facebook. Ni muhimu sana watu wapate kubarikiwa. Tunalitangaza neno la Bwana pamoja. Mungu awabariki. Tunawapenda sana sana sana. We love you. We love you.
God bless you. We love you so much.
God bless you. Thank you so much for joining us today. Hallelujah.
This is why I love him. Tell him, come on. Everybody, come on, sing. Come on. Ukuthula kwami kuwe. UnguJehova.
Na sisi tunawapenda sana. God bless you, Dora Luka.
Siphephelo sami kuwe.
God bless you, Mami Dennis.
Umelusi wami.
Mungu akubariki Lilian Nyakisinda.
Wena
Mungu akubariki mdogo wangu Penzila Kaisi.
Love you, Penzi.
We love you, mama.
Tunakumisi sana.
Amen. Mungu akubariki dada Charlotte. God bless you, Sarah. God bless you, Japhet.
Yes.
God bless you, Flo Come. God bless you, Mariam Sweke. Mungu akubariki Mariana Edward. Mungu awabariki wote. We love you so much.
Wote. We love you. Thank you so much.
Thank you so much. God bless you, Stella Kiguta. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akubariki na Bintu Sifa.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana sana sana.
Lilian, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki Lilian.
Jenny, tunakupenda Janice.
Janice, we love you too.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Mungu akubariki Mary Alex. God bless you so much.
We love you, mama.
Thank you, Jesus.
God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana Mary.
God bless you, Selina Kuga.
Yes.
Mungu akubariki Fatuma. All of you, God bless you.
Mungu awabariki sana.
And we thank you for your prayers and every support that you
Thank you, Jesus.
Shalom, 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 shalom.
always give us. God bless you. Amen.
El Shaddai Adonai, kuwe. Oh God. El Shaddai Adonai. I bless you over there. I bless you. El Shaddai Adonai.
Bless you. Bless every one of you. Bless every one of you.
Oh,
Tunawabariki kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki Ndikumana.
I bless you too over there. I bless you. El
Tunawabariki kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki Holiness.
Shaddai.
God bless you, Carol.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunawabariki kila mmoja wenu kwa jina la Yesu.
El Shaddai Adonai.
Tunawabariki. We bless you. We bless you, brother. We bless you, my sister.
Hallelujah.
We bless you, every one of you.
Ndio. Hallelujah.
May the blessings of God be upon you.
Hallelujah. Hallelujah.
May the blessings of God be upon your children.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Watoto wako walindwe. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunafunika watoto wako.
Kwa damu ya Yesu.
Tunafunika ndoa yako.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Glory to God.
Hallelujah.
Glory to God.
Mando sulana.
Naomba wale ambao hawajapata watoto, weka mkono ndani ya tumbo lako.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Kuna wengine mnatuangalia
Kwa jina la Yesu.
mnataka watoto.
Weka mkono wako tumboni.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tunalifungua hilo tumbo sasa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Usikie moto ukipita ndani ya tumbo lako sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nasikia moto wa Yesu ukipita ndani yako.
Kwa jina la Yesu. Moto.
Kwa jina la Yesu.
Moto.
Ikiwa ni mapepo, ikiwa ni nguvu za giza. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka.
Nasikia moto. Kwa jina la Yesu.
Moto.
Kwa jina la Yesu.
Moto.
Funguka.
Moto.
Tumbo hilo lifunguke.
Moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tumbo hilo lifunguke.
Moto.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa moto.
Kwa moto.
Moto.
Kwa moto. Kwa moto.
Moto.
Kwa moto.
Moto tumboni. Moto tumboni.
Kwa jina la Yesu.
Moto.
Kwa jina la Yesu.
Moto.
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 Mapepo mliojifunga kwenye nyonga, kwenye uzazi, tunaweka moto pale kwenye nyonga, tunaweka moto kwenye kizazi kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, moto, toka, achia, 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 kwa jina la Yesu.
Ndio. Katika jina la Yesu. Ndio. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hey, hey. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Kwa jina la Yesu.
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 Tunakwenda kuombea ndoa.
Kwa jina la Yesu.
Kuna picha naiona.
Jina la Yesu.
Kuna nyumba ya mtu wako, mnaishi ndani ya nyumba mtu na mke wake na watoto, lakini katika ulimwengu wa roho naona sakafuni kuna mavi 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 everywhere mavi, lakini katika ulimwengu wa roho wewe huwezi kuyaona. Kwa hiyo yale mavi yanaleta harufu mbaya ndani ya nyumba. Yaani katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika kwa sababu ya ndoa yenu.
Jesus.
Katika jina la Yesu tunafungua mind ya mume wako sasa.
Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunafungua mind ya mume wako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunavunja, tunaharibu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunayatuma yalikotoka, yarudi yalikotoka hayo mapepo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Deliverance in your house.
Kwa jina la Yesu.
Deliverance in your marriage.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Thank you Jesus.
Katika jina la Yesu tunawaombea wale watoto uliowazaa.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume na kila kazi ya yule adui juu ya watoto wako.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Thank you Jesus.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Utaira unaotokana na mapepo kwa watoto, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa moto.
Kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa damu ya Yesu.
We command every cell in your son's brain system to come back to normal.
Jesus.
In the name of Jesus, we command
Korobo shanda ya mamos.
every cell
Yerabo riababo sanda.
and every part of the brain system of your son, your daughter, to line up,
Koriana mandere beriandere bosha. Koria baba sikarabokosa. Mandere beriandere boko rababasi.
realign, come back to normal.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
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 Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Every attack.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akili ya mtoto wako tunaamuru kila chembe chembe za akili na kila sehemu ya akili katika system nzima ianze kujipanga tena, irudi pale ambapo iliumbwa na Mungu kukaa sawa sawa, kwa jina la Yesu, kwa moto.
Ndio. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
My God.
Thank you Jesus.
Glory to your name, Jesus.
Glory to your name. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Tell him how much you love him.
Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah.
This is why I love him. Tell him, come on. Everybody, come on, sing. Come on. Ukuthula kwami kuwe. UnguJehova. Wena siphephelo sami kuwe. Ungumelusi wami. Hey. Wena, wena, wena.
Shaddai Adonai. I bless you over there. I bless you. El Shaddai Adonai. Oh,
Pastor Donis, umeshakata.
I bless you too over there. I bless you. El Shaddai Adonai.
I want us to pray for Wash. That boy amepata stroke. It's in England. Hallelujah. Anybody ambaye amepata stroke in America, yani nchi yetu.
Roho Mtakatifu anatukumbusha hapa.
Hallelujah.
Wewe kama ni Mtanzania na unajua habari ya Mtanzania mwenzetu ambaye amepata stroke, Mtanzania mwenzetu ambaye amepata stroke, kuna Mtanzania mwenzetu amepata stroke, amepata stroke, kuna Mtanzania mwenzetu amepata stroke.
Yes.
Lakini pia tunajua kuna wengine ambao hatujasikia habari zao wamepata stroke.
Tumesikia watu kama wawili watatu wa Tanzania wamepata stroke huku tuliko Marekani. Kwa hiyo hatujapata muda wa kwenda kuwaona, lakini we want to pray for them and believe that God is going to help them.
Yes. Ndio. Na kwa sababu tayari kuna GoFund kwa ajili ya hasa huyu mmoja anaitwa Wash.
Yeah, ya hawa watu.
Tunamtaja jina kwa sababu tayari kwenye Facebook wameshamtaja.
Because we heard about, yeah.
Tunataka tumuombee Wash. Mimi binafsi sijawahi kukutana naye.
Hallelujah. Yes, Arashakaya.
Mke wangu hajawahi kukutana naye, hatumfahamu, lakini tumesikia tu habari zake.
Hela la basia.
Washi ni mwanadamu kama wewe.
Malala mandele bishkete.
Washi ni mtoto wa mtu.
Oria kandele bosha.
Washi ni anajua uchungu.
Hallelujah.
Washi alikuwa na malengo, kilichotokea kwenye maisha yake.
Katika jina la Yesu.
Mungu ajiintroduce kwenye maisha yake, lakini amtendee muujiza.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sola bayanaba.
Hallelujah. Tunajua damage ambayo amepata, but we believe a supernatural God.
Jehova, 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 Jehova,
Hallelujah. We believe a supernatural God. He can do anything. Biblia inasema he can do anything.
Jehova, Jehova, Jehova.
Hallelujah. Yes, come on, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hebu tumuombee
Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Yes, God.
Yes, God, you care for Wash. Baba, unampenda Wash. Ulikufa Yesu kwa ajili yake. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwako Yesu tumepona. You are the God that makes miracle. The miracle working God. Lord God, Wash need a miracle today. Wash need a miracle.
Jesus, yes, God.
Wash need a miracle. If you don't do it, nobody can do it, Lord God.
Iramas. Lebosha lamas.
If you don't do it, nobody can do it.
Mandeleboso.
Baba, usipofanya hakuna anayeweza kufanya, hata madaktari hawataweza kufanya.
Kelebosha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe ni Jehova. Asante kwa sababu Washi ni mtumishi wako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ndivyo unavyojipatia watumishi kwa namna tofauti.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Introduce yourself to him, oh God, tonight kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ndio Bwana, kamguse katika jina la Yesu.
Mguse.
Gusa nerves zake katika jina la Yesu, katika mikono yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na katika jina la Yesu.
Tunaombea nguvu kwenye miguu yake. Tunaomba nguvu Baba kwenye mkono wake kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa moto, in the name of Jesus.
Ndio Bwana, hakuna usiloliweza Bwana.
Healing in the name of Jesus. Be healed kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Be healed kwa jina la Yesu. We command every nerve, every nerve in the name of Jesus to function again kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every vein, every vein kwa jina la Yesu to function again katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu.
Lord, remember Wash. Mkumbuke Wash Baba, mkumbuke, mkumbuke Jehova, ni mtoto wa mtu huyu Baba.
Ndio Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio Bwana.
Oh Baba, mkumbuke kwa jina la Yesu. Yes God, mkumbuke Wash. We pray for everybody that has experienced stroke. Waguse Baba, kama ni wazazi, kama ni vijana, ni wamama, Mungu akumbuke, wahurumie kwa jina la Yesu Kristo. Restore them again. Restore their health back again. Back to normal. Back to normal. For your glory and only your glory. In Jesus' name. Lord, we thank you. We magnify your name. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asante.
Ungumelusi wami, hey. Wena, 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 ukuthula kwami. Bless you, bless you.
Shalom, shalom, shalom. El Shaddai Adonai.
Soroboria kandeleba Ele karabosaka Irabashaka yandorobo Iroboriandelebekerabosa Malalamandio korababase Yalalamandio mandi Urindili baba Orakandiosha Kelaboria karamashaka Ora rabasika Ribebese kerebeya Omandia kundu shakaya mama Irobo shekete Rukandia shakataya Ela labasikiri andela boshaya.
El Shaddai Adonai.
Kwa maana nalikuita nikakupaka mafuta rando roboboshata rimoni akasikia mandu shetaya ora labasikia manda labasaya.
I bless you over there. I bless you. El Shaddai Adonai. Oh,
Usiogope kwa maana niko pamoja na wewe.
I bless you too over there. I bless you. El Shaddai
Ora labasika rabantaya ela labosi ya mandu rababashakandeliosha ora labasika rabokosa yanda raboko rababase.
El Shaddai Adonai.
Tembea kwa ujasiri kijua kwamba Mungu niko pamoja na wewe. Ela la masoko yelelebeshekete, niliyokuahidi nitayatenda, rakatamahanda, niliyokuahidi nitayafanya, korabashanda, kwa maana kinywa changu hakineni uongo, kinywa changu kinanena kweli, na kweli imejaa ndani yangu. Rababashaka meleboshakata ila labasika yandorokotanayasa. In the name of Jesus, Father, we praise you and give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
Yes. Kwa maana mimi ni Mungu wako peke yako. Mimi ni Mungu wako.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
God bless you.
God bless you too.
Jesus.
Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. I give you the glory, Jesus.
This is why I love him. Tell him, come on. Everybody, come on, sing. Come on. Ukuthula kwami kuwe.
Hallelujah. If you have prayer request, kama una mahitaji yako, ungependa tukuombee. If you have prayer request and you want us to pray for you, if you have prayer request, prayer needs, and you want us to pray for you, please text us, WhatsApp us, messenger us, tutakuombea. Kama una mahitaji, tutumie kwa text, kwa messenger, kwa WhatsApp, tutakuombea. Mungu akubariki sana. Thank you, Jesus. And don't forget to share this on Facebook. Please share on Facebook. So much anointing. I've tried to quit, I've tried to stop, and I just can't. Nimejaribu sana kumaliza lakini nashindwa. Nashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu akutie nguvu, usichoke.
Akutakase. Kama umetenda dhambi, Mungu anasamehe bado. Mungu anasamehe na anakusamehe. Hata sasa Bwana anakusamehe. Jua namna kumwomba akusamehe, atakusamehe. Mungu anatupenda. Jina la Yesu.
Ukuphila kwami
Hallelujah. Thank you, Jesus.
ungenzela okuhle. Shalom, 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 shalom.